Msuya hapo hapo alipo, kama ataweza kusema neno au atakupunga mkono, basi apelekewe kipaza sauti tafadhali.
La KKKT na maaskofu wote wenzenu wa Lutheri na kanisa nyingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wengine mliongozana nao, Mheshimiwa wajane wa Baba Askofu Chediel Sendoro, ikiwa ni mke wake, watoto wake na hasa mzee wetu Elnaza na mama ambao amevumilia na kubeba uzito wa msiba huu, na ndugu zangu wote ambao tumealikwa kushiriki hapa. Nataka niseme maneno mawili matatu. Sitaki kurudia yote yale ambayo tumehubiriwa hapa. Nataka nijikite katika maneno mawili au matatu. La kwanza, tumefika hapa kutoa faraja zetu kwa kanisa, kwa diocese, kwa familia ya Sendoro kwa msiba huu waliopata. Ni msiba mkubwa, utachukua muda mrefu kuujaza, lakini Mwenyezi Mungu anatupa matumaini kwamba tukiamini kwake tutaweza kuovercome huu msiba kwa upesi iwezekanavyo. Hilo la kwanza, kwa wale wote ambao tumekuja kutoa faraja, na ndio sehemu kubwa hii yote inayohubiriwa hapa ni faraja zaidi. Sasa la pili, tunakwenda kumsindikiza marehemu kwenye nyumba yake ya mwisho kwenye kaburi. Baba Askofu Chediel alikabidhiwa dayosisi hii miaka 8 iliyopita. Nakumbuka mimi nilipokuwa miaka 8 nilikuwa na darasa la kwanza. Sasa hivi mtoto mwenye miaka 8 labda yuko darasa la kwanza au la pili. Kazi yake ilikuwa kujenga msingi wa taasisi hii imara ambayo itatafsiri kwa vitendo imani za kanisa, imani za Wakristo, kwamba tuwe na dayosisi inaitwa Mwanga. Na dayosisi ile ikawa ni ya 25 katika dayosisi zilizokuwa wakati ule. Amefanya kazi kubwa ya kuweka misingi na kuweka vision kwamba tuende wapi. Yameelezwa mengine hapa, lakini hiyo kazi inataka itekelezwe, maana hayuko sasa. Kwa hiyo pamoja na machungu yote tunayopata, lazima tujipange, tupate uongozi utakaoweza kuvaa viatu vya Baba Askofu Chediel Sendoro. Alikuwa kijana, alikuwa mtu mwenye ari kubwa ya kufanya kazi. Nilikuwa sijaona mimi maaskofu wanapita hata usiku wanatembea, ikiwa kuna jambo ambalo anaona ni lazima alishughulikie. Mtu mwenye ari na mwenye kutaka kutafsiri maneno kwa vitendo. Kwa hiyo wakati tunapeleka mwili wake kulaza, niombe wale watakaohusika kutafuta mbadala wake watupatie mtu ambaye yote aliyoanzisha yataendelea na watawasha moto kama alivyouwasha, atatuunganisha kama alivyotuunganisha wananchi na Wakristo hapa wilayani Mwanga, atatuunganisha wanamwanga na dayosisi zingine Tanzania na nje ya Tanzania. Kazi hii Mara nyingine watu wanaiona ni rahisi, lakini mara chache wanapata viongozi ambao wana moyo huo wa kuweza kusema anavaa viatu hivyo. Tafuteni mtu atakayeweza kuvaa viatu vya Askofu Chediel Sendoro, na Mwenyezi Mungu ambariki huko anakokwenda, na sisi tutaungana naye wakati wetu ukifika. Mungu ambarikini. Asanteni sana.
Mzee wetu Msuya. Neno la Mungu ni la ajabu sana, lina ukweli. Huyu ijapo mwili umechakaa, lakini utu wake wa ndani bado una nguvu. Naona uwezo wa akili ni mzuri sana. Amenisaidia neno ambalo nilikuwa niliseme baadaye, lakini sitaliongeza kwa sababu akisema mzee hiyo sisi tunasema amina. Hebu tuseme amina. Asante.